Ugomvi wa Diamond Platnumz na Mbosso umeanza kuonekana, na kuna chanzo ya Mbosso na Diamond kukosana. Mimi simlaumu Diamond, mimi simlaumu Mbosso, ninamlaumu Baba Levo. Baba Levo ana mdomo sana. Sijaiona mwanaume mwenye mdomo kama wa Baba Levo. Na nimemfuatilia stori nzima ya Baba Levo, namna ambavyo Baba Levo alijipata kwenye Wasafi Record. Eti yule ambaye alimsaidia Baba Levo kujipata namna ambavyo amejipata saa hii Wasafi Record, mnamjua, mnamjua jamaa wa Crowd Media, mnamfahamu sana, mnamfahamu sana. Huyu jamaa mwenye anajiita Expensive Life, mnamfahamu, sitaki kumtaja jina. Sasa huyu jamaa ndiye alimsaidia. Huyu jamaa mwenyewe amesema ya kwamba yeye ndiye alimsaidia Baba Levo kujipata katika Wasafi Record. Wakati Baba Levo amejipata kwenye Wasafi Record, sasa ameanza kufanya watu wakosane. Sasa anasema ya kwamba chanzo cha yeye kuwafanya Diamond na Platnumz waanze kutupiana maneno. Anasema ya kwamba ati Power, ngoma ya Mbosso Power iliandikwa na Diamond. Ni ngoma ngapi ambazo ni za Mbosso Diamond ameimba lakini Mbosso hajawahi simama aseme? Kwa nini Baba Levo mwenyewe hajawahi simama aseme ya kwamba kuna baadhi ya ngoma ambazo ni za Mbosso zikaimbwa na Diamond Platnumz?